Unasema basi wale Lazaro kutuma ujumbe wakisema yeye umpendaye hawezi. Mstari wa 4 unasema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Sasa kama huna mahusiano mazuri na Mungu huwezi kujua. Ndio maana lazima ujue maono ya Mungu kuhusu shida ulio nayo, kuhusu jambo linalokusumbua, kuhusu kitu ambacho wewe kinakukosesha raha, kuhusu jambo unalotaka kwa haraka sana. Yaani Mungu taarifa zake anazo. Mungu anajua, na wewe unavyoona mbeleni kabisa unakiona kifo, unaona kabisa naenda kushindwa. Mungu, yani wewe unaona kama unaelekea kufa, Mungu ndiye anataka ufe sasa. Mungu anataka ufe kwa sababu yeye ndiye ufufuo na uzima. Haleluya. Mungu anataka wewe uelekee kwenye kushindwa kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Mungu anataka wewe ufikie mpaka kwenye uhitaji kwa sababu yeye ni Jehova Jireh, Mungu ambaye ni mpaji, Mungu ambaye anatoa wakati wa shida, Mungu ambaye anajitokeza wakati wa wewe kulia. Kwa hivyo jambo unaweza ukaliona ya kwamba huu ni msiba unakuja kwenye maisha yangu, lakini Mungu anapoangalia ule msiba anauona uzima, anasema ngoja ujae. Unasema Mungu, mbona watu watatu wamejua kuhusu shida yangu? Mungu anasema natamani watu 10 wajue, nataka watu 20 wajue, nataka watu 30 wajue. Unasema sasa wakijua watu 30 mimi nitaathirika. Anasema wewe utaathirika, lakini nitakapokuja kukuinua, yani nitakapokuja kukusimamisha.